We, Zumba. Nina shida na wewe. Nina shida na wewe. Hivi Zumba, nyumba yangu mimi unaichukuliaje? Unaichukulia dangulo? Unaichukulia kama gesti? Unaichukuliaje labda kwa mfano? Eh? Maana nakuona sasa umejitawala mtoto wa kiume. Nyumba yangu mimi sio gesti. Sawa? Una kazi ya kubadilisha wanawake asubuhi, mchana, jioni. Maana yake ni nini?
Bi mkubwa, naomba unisamehe. Si unajua mimi ni mwanao, alafu na mapungufu, nisamehe basi.
Eti naomba nisamee, nina mapungufu. Mbona haya mapungufu yako si kukuona ukivua nguo barabarani ukatembea uchi? Eh? Kwa hiyo haya mapungufu yako wewe yapo kwa wanawake tu basi. Ndio mapungufu yako yalipo, si ndivyo? Sasa nisikilize. Nimeamua kuchukua maamuzi magumu kwa sababu nimechoka na tabia zako za kuniingizia wanafunzi huku ndani. Sawa? Nimechoshwa na hizo tabia zako. Nimeamua kuchukua maamuzi magumu. Kuanzia sasa hivi nakupa notice. Uame katika nyumba yangu.
Bi mkubwa, umeongea pointi, maana umeupiga mwingi sana, ila ni kwa mpangaji, sio mimi. Maana angekuwa amekaa miezi 3 bure, ila kwa upande wangu mimi hapa ni nyumbani. Wazee wangu waliniambia nikae hapa. Na mpaka nitakapojenga ndo nitahama.
Hivi wewe zinakutosha kweli? Eh? Una akili timamu nakuuliza kwenye akili yako? Kwenye kichwa chako una akili timamu? Ha? Habari za wazee yako unaletea hapa za nini mimi? Zinanihusu nini? Ah, wazee wako wamechangia chochote katika hii nyumba? Wamechangia tofali katika hii nyumba? Eh? Sasa nisikilize. Nimekwambia hapa nyumbani kwangu sikutaki. Tena nakupa wiki hizi mbili, wewe ushaama. Si umenielewa? Sikutaki kwenye nyumba yangu. Baada ya wiki mbili na kupunguzia imekuwa moja. Kwa sababu ya ushenzi wako. Eti unaniletea habari za wazee hapa. Mimi wazee wako wananihusu nini?
Bi mkubwa jamani, utaniwe. Nilikuwa nakutania bi mkubwa na da. Alafu nikwambie kitu, nilikuwa nimekuletea kazawadi ya hapa. Wewe.
Jamani. Yaani si umejuaje kama mimi ni mgonjwa wa hivi vitu? Sasa sikiliza, nimebadilisha maamuzi. Si nilikupa wiki moja? Wiki tatu. Yaani wiki tatu tafuta nyumba taratibu. Uame taratibu, yani sitaki kukuforce, si umeelewa? Yaani umenifurahisha sana. Yaani hivi vitu mimi ndio ugonjwa wangu mimi jamani.
Umeona eh? Sasa bi mkubwa, mimi ngoja nitangulie kazini.
Haya.
Na ushinde salama.
Haya.
Nashukuru.
Khadija, vipi?
Bye.
Uko poa kabisa?
Niko fresh.
Imekuwa kama bahati kukutana na wewe.
Kwanza mimi cha msingi tu nishukuru Mola, sijatarajia.
Unajua kuna kitu ambacho kimefanya nifurahie kukutana na wewe. Ninatamani nikufikishie yale ambayo inapasa kwa rafiki yangu.
Yapi tena hayo?
Unamjua yule rafiki yangu? Namzungumzia Chanazi.
Kafanyaje tena?
Sasa yule juzi kaja nyumbani pale. Kaja mimi simuelewelewi. Kaja ananiambia, "Oh, mimi bwana, mimi nataka ninywe sumu nijiue." Nikamwambia sababu gani? Khadija anipendi, anampenda Zumba. Nimejaribu kuongea naye lakini ameshindwa kunielewa. Nikamwambia inawezekanaje? Basi mimi nitamtafuta nifanyaje? Niongee naye. Mimi naomba bwana uwe shemeji yangu. Chanazi anakupenda sana. Maisha yake yapo kwako. Achana lile Zumba lile shamba shamba lile litakupeleka wapi?
Hapo hapo umevuka na pataka hapo ndo patamu hapo. Ya kwako yanakushinda. Una kazi ya kukunisimamisha hapa eti oh, sijui Zumba, sijui huyo huyo ni mwana chizi mbwa ndo tunayemgombania na huyo demu wako. Upo?
Demu wangu
Ya kwako tu yanakushinda huko. Na kazi hapa kupita barabarani kusimamisha watu, anapita kuambia maombeombea yako tena ukome. Kwanza yote tisa. Mwambie nataka nikupe taarifa. Mwambie huyo demu wako peleke ile mimba alipopata akatafute baba. Ile mimba kama ina baba akaitafute.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Nana ana mimba?
Tena ana mimba, anadai mimba ya mwanaume wangu, afu eti unasema ni jini, si mchafu, si nini? Ha? Kumbe wewe unafuatilia kwetu, ya kwako anakushinda. Unafiki huo, mwanaume mzima mbea.
Mama. Safi.
Niambie.
Safi, kumbe umerudi mama.
Mbona nipo muda mrefu tu hapa?
Da. Inabidi tuzungumze kidogo.
Mamkubwa umerudi, naomba pipi.
Ah, yaani umefikia kwenye pipi salamu ah. Moja niamkia. Ah, chukua.
Sawa mamkubwa.
Marahaba mwanangu.
Tuongee kwanza. Mama, juzi Zumba kaingiza wanafunzi wawili kawagonganisha. Hivi mama, kweli mtu na umri wake kama ule anafanya vitu vile? Na tena tunaishi na watoto wadogo humu ndani na wanafunzi walikuwa wanagombana.
Hapa ndani kwangu wanapigana wanafunzi, kagombanisha kwa maana hiyo kagonganisha, si ndivyo? Yaani Zumba leo lazima aondoke ndani kwangu. Yaani lazima leo aondoke. Simtaki kabisa kwenye nyumba yangu na tabia zake chafu. Unajua leo nimetoka kuongea naye hapa. Kaomba msamaha, kaomba msamaha, sasa hivi tena amenirudia. Na ningejua hivyo, wallahi ningemhamisha leo leo. Na leo lazima nimhamishe.
Mamkubwa, Anko Zumba ni mtu mzuri, usimwamini huyu.
We mtoto. Hiyo pipi ndio imekupa maneno yote hiyo. Aondoka babu. Nenda nenda nenda. We mtoto.
Mamkubwa, zingatia hilo.
Nizingatie tena. Hebu nenda babu. Siniuzi mimi hapa. We mtoto. Mtoto vipi huyu?
Ndo watoto wetu sasa hivi hapa wamekaa kiuchonganishi.
Yaani Zumba kaniuzi. Kanitibua. Yaani anagonganisha watu nyumbani kwangu anataka kuuana, si ndivyo? Yaani huyu leo lazima nimhamishe, haki ya Mungu leo.
Fanya hivyo kweli mama.
Vipi ndugu yangu?
Fresh inakuwaje mwanangu?
Mbona naona kama huko sawa?
Mimi nipo sawa, kwa nini rafiki yangu?
Hamna, naona kabisa yani hauko sawa yani. Tofauti na nilivyokuzoea.
Niko sawa mwanangu, niambie.
Sasa kinachoendelea huku mtaani umekisikia?
Kitu gani hicho kinaendelea?
Kuhusu yule jamaa, yani yule jamaa anatembea na demu wako.
Anatembea demu wangu mimi.
Eh, anatembea naye.
Sasa unajua nini mwanangu? Hizi taarifa inaonekana ni za kweli. Kwa sababu wakati nimetoka hapa mida fulani hivi nimeenda dukani pale. Simekutana na demu wako.
Ehe.
Demu wako kanishobokea kinoma.
Eh.
Nikasema sasa hapa ndo pa kumpigia pande jamaa.
Ndio.
Piga pande pale, nimempiga pande pale. Ah, huwezi amini. Kile kitu nilichokifuata sijafanikiwa.
Akasemaje?
Ila tu nimeenda kujitafutia matatizo.
Eh?
Kwanza niseme tu mwanangu, yule demu jipange mwanangu. Lakini kitu kingine ambacho kanifanyia surprise ambacho sikutegemea kama kingetokea ni kwamba yule demu ameniambia shemeji yako ana mimba.
Ehe, yani hapo hapo, yani hilo swala ndo linavuma mtaani. Yani tena sio mimba, wamefumaniwa katika chumba kimoja, demu wangu mimi na demu wako, yani mtiti mtiti.
Hivi huyo Zumba anajikuta nani yeye? Sasa sikia mwanangu. Mimi nataka tumfanyie kitu kibaya hatakuja kusahau maishani mwake.
Yaani hapo kwenye hicho kitu kibaya, yani tena kibaya kiwe zaidi, tumfanye kitu ambacho hakijawahi kutokea. Tu tukimchekea huyu mshikaji huyu, tu atakuja kutembea na dada zetu, afu akatuona sisi wajinga.
Oya sikia. Nataka tumfanyie kitu kimoja. Nataka tumpeleke majeshi mwanangu akampige mate.
Mwanangu umeongea point. Hicho ndio cha kumfanya sasa.
Amini mwanangu. Maisha.
Karibu mama.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Mwenyekiti, nimekuja hapa na jambo langu linanisumbua sana kichwa changu.
Mhm.
Shida yangu mimi ni kuhusiana yule mpangaji wangu anaitwa Zumba.
Eh,
Si utakuwa unamjua
Sumba.
Zumba? Kuna kijana fulani mweusi mfupi hivi, ni mpangaji wangu pale kwangu.
Ah, ya, ndio, okay.
Ehe. Bwana Zumba mimi naye tumeshindwana kwenye nyumba yangu, kwa hiyo nimekuja hapa ili mradi uniandikie barua, nataka ahame kwenye nyumba yangu.
Mm. No.
Babangu.
Sasa nitaandikaje barua wakati yeye hayupo? Wewe unaye namba zake?
Mimi namba zake ninazo, nitakupatia.
Mm.
Ehe, namba zake ninazo kwenye simu yangu, nitakupatia. Ila nilichokuwa nataka mimi aondoke kabisa kwenye nyumba yangu kutokana na mambo yake na mimi vitu vili tofauti, tumeshindwana.
Ndio.
Na hata hivyo kwenye nyumba yangu pia alitoa hela miezi 6, amekaa 3, ila mimi nitamlipa yote ya miezi 6 ili ahame tu akatafute chumba sehemu nyingine.
Eh, eh. Ili ahame.
Yaani nampa hela miezi 6 wakati amekaa 3, lakini mimi nampa miezi 6.
Sasa wewe umekuja hivyo umeshaamua moja kwa moja au mlikuwa mnataka suluhu?
Yaani sitaki chochote kuhusiana na mjadala wowote. Ninachotaka tu kwamba uniandikie barua nimkabidhi ili mradi aondoke kwenye nyumba yangu.
Mm.
Basi.
Sasa fanya mpango, namba yake ya simu unayo?
Ninayo mzee wangu. Ngoja ni namba yake ninayo. Ngoja nikutajie.
Mhm.
Namba yake mwenyekiti ni 0675 19 19 70.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndo namba yake.
Sawa. Halo, Bwana Zumba, samahani, unahitajika hapa kwa mwenyekiti mara moja kama upo karibu. Aha, basi fanya hima basi sasa. Nakusubiri hapa.
Baby, mbona kila siku unaniambia utanipa hela, utanipa hela afu unipi ile pesa nilokuomba?
Niambie baby. Usijali, nitakupatia.
We kila siku unasema utanipatia hata unipi, mimi mpaka nimechoka.
Nitakupatia baby. Lakini kuna kitu nimekuitia hapa. Sijakuitia jambo hilo.
Umenitia nini baby? Au unataka utani?
Hapana, hata sitaki utani. Ila tu kuna skendo nazisikia huko mtaani zikiendelea.
Kushakucha, ehe. Skendo gani?
Nana, inasemekana wewe una mimba.
Mimba?
Ndiyo mimba. Na mimba yenyewe inasemekana ni ya mshamba mmoja tu, anauza genge huko.
Hivi wewe kila siku yani uwazi unakaa huko mtaani unasikiza maneno tu. Hivi wewe mwanaume una matatizo gani? Kwa hiyo amekwambia mimi nina mimba.
Ndio una mimba na ameniambia zaidi ya mtu mmoja.
Kwa hiyo alikwambia unaona wana thamani sana kuliko mimi. Wana umuhimu sana kuliko mimi.
Hapana, sina maana hiyo. Hapana, sina maana hiyo Nana.
Kwa hiyo amekwambia mimi nina mimba ya nani?
Hiyo mimba ni ya mshamba mmoja, sio anaitwa Zumba, sio anaitwa nani.
Hivi una akili wewe? Una akili wewe? Kila siku tuongee swala moja. Hivi hao watu wanaokuambia hayo maneno wametugombanisha mara ngapi? Au unawasingizia tu hao watu? Mimi na hao watu nani mwenye thamani?
Wewe ndio una thamani kwangu.
Sasa kwa nini kila siku unakuja kuniambia upumbavu? Eh? Wana faida sana hao.
Hapana, wewe ndio una faida.
Wana faida sana.
Hapana.
Sasa kila siku naongea swala moja. Au kwa kuwa nimekuomba pesa unatafuta sababu unasingizia sijui nasikia maneno nasikia maneno.
Hapana, sina maana hiyo.
Kisa nimekuomba hela, si ndio?
Sina maana hiyo.
Sasa sikiza nikwambie Elia. Sasa tunaona mimi kama nina shida sana hiyo hela yako. Umeshindwa kunipa hela unaanza kunisingizia mimi nina mimba, si ndio? Sasa nakwambiaje? Kuanzia sasa hivi na kuendelea, unaponiona popote, sitaki nisikie upumbavu wako. Na unaponiona popote mimi na wewe basi mahusiano yetu yamekufa leo.
Hapana, usifanye hivyo.
We vipi wewe mpumbavu wa akili hata wa maisha?
Nana.
Toka hapa.
Tafadhali Nana.
Niache.
Nana.
Ah, umefika bwana? Ah, marahaba, jambo bwana.
Shikamoo mzee. Jambo.
Nashukuru umeitika kwa muda mwafaka. Wewe ndio Bwana Zumba,
Ni mimi hapa.
habari yako?
Salama kabisa.
Bwana Zumba, huyu mama ni mama mwenye nyumba yako. Eh? Sasa hapa amekuja kwa jambo hili moja. Anataka nimwandikie barua uhame kwenye nyumba yake mara moja.
He? Bi mkubwa, kwani ile pipa ukuila?
We mshenzi nini? Hapa tuongelee habari za pipi. Hapa tunaongelea kuhusu kuhama nyumbani kwangu tu. Tunaongelea habari za pipi hapa. Unaletea habari za pipi hapa?
Sawa, nimekubali. Ila kuna kazawadi nilikuwa nimewaletea hapo. Mzee, chukua utatafuna kidogo eh.
Kumbe ni kijana mzuri, yaani mama mpaka ametuletea na zawadi.
Yaani huyu
Sasa tangu umenieleza mimi nilikuwa nimeshapata jibu kwamba wewe usije ukaingia hasara kutoa pesa zake. Kwa nini usimwache akamalizia tu miezi yake alafu baadaye akimaliza aondoke kuliko kupata hasara?
Mzee, nashukuru sana. Nitahama miezi mitatu ikisha nitaondoka.
Mimi mwenyewe nimelizia kabisa mwenyekiti.
Umemalizika?
Nimelizika.
Umesikia kijana?
Ah, sasa.
Malizia hela yako. Ukimaliza hela yako, huyu mama anataka umpe chumba chake.
Ah, haina shida mzee.
Sawa mama?
Sawa sawa.
So, hakuna haja ya kwenda mbali kutafuta mabarua na nini. Hapa hapa kama tunamaliza swala tunalimaliza hapa hapa.
Sawa sawa.
Sawa kijana?
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo masuala kama haya bwana, tukiyamaliza kwa amani na upendo inapendeza kuliko kuburuzana buruzana, kwa sababu mlipokuwa mnakaribishana kwenye chumba hamkutafuta mwenyekiti.
Ni kweli.
Mmekaribishana kwa upendo na kwa amani. Kwa hiyo mwachane kwa amani na kwa upendo. Hakuna ubishi. Sawa jamani?
Kweli.
Haya, mimi nafikiri mama hili swala litakuwa limeisha.
Mwanangu, mimi kuna issue naomba unisaidie.
Issue gani tena?
Baada ya kuzisikia zile skendo mitaani, ilibidi nimtafute shemeji yako nizungumze naye. Nimezungumza naye lakini hakutaka hata kunielewa. Pointi yake aliyosema kwamba mimi sitaki kumsikiliza yeye. Kwa kama vipi niendelee kuamini maneno ya watu, niachane na yeye, kila mmoja ajue zake.
Yaani nimesikia mwanangu, hapo huyo ni ameonyesha dhahiri. Yaani kwamba yule mtu ana mahusiano naye. Yaani haiwezekani umwambie ukweli afu ajejua kwamba muachane.
Mbaya zaidi sasa, nikimpigia simu iko busy muda wote. Inaonekana kana block list.
Du. Kwa ina maana umpate kila unavyopiga. Sasa cha kufanya, fanya hivi, wewe mtafute si mtu wako yule.
Ndio.
Wewe ongea naye na mimi nitamtafuta kama shemeji yangu nitamwambia. Ataelewa tu. Yule mtu wako rafiki yangu aweza akakupinga. Simu zako siyapokei, wewe nenda hadi kwao. Nenda kwao, yaani unajua vitu vidogo hivi mwanangu, afu yule mtu wako.
Ah. Umeongea bonge la point mwanangu. Inabidi nimtafute. Lakini pia nikuombe na wewe uende ukaongee naye.
Sema mwanangu, yaani mshauri ndio anakuwa mshauriwa tena mwanangu. Sema pole sana. Nitamtafuta mimi nitaongea naye na yeye mpambanie shemeji, au sio?
Maisha ndio yalivyo, ni kupambaniana. Unanipambania na mimi nakupambania. Wewe unafikiri hicho kilichonikuta kule ni kidogo?